Mtazamaji, hospitali ya Nairobi imethibitisha kuwa inafanya mikutano ya mashauriano na kampuni za bima ya matibabu ili kushughulikia masuala ya hivi majuzi kuhusu marekebisho ya ada. Kampuni kadhaa za bima zilitangaza mipango ya kusimamisha huduma katika kituo hicho kuanzia wiki ijayo, zikitaja ongezeko kubwa la gharama za matibabu. Mwanahabari wetu Rose Ongoi na maelezo zaidi.
Mnamo Ijumaa, kampuni 8 maarufu za bima zilitangaza kusimamisha kwa muda huduma zao za bima katika hospitali ya Nairobi, zikitaja ongezeko kubwa la hivi majuzi la gharama za matibabu zilizowekwa na hospitali hiyo. Kampuni zinazohusika ni pamoja na Madison Insurance, First Assurance, Minet, Old Mutual, Britam, AR, CIC na Passis Insurance. Wengi wa bima walioathirika wanapanga kusitisha huduma zao wiki ijayo, wakijibu kile kinachoelezwa kama ongezeko la bei la hadi asilimia 61 kwa huduma muhimu kama vile vipimo, uchunguzi wa ultrasound na gharama za kitanda. Hospitali ya Nairobi ilitoa taarifa hivi leo ikisema inazishirikisha kampuni hizo katika mikutano ya mashauriano wiki ijayo. Nikinukuu, hospitali ya Nairobi inapenda kuwafahamisha wagonjwa wake, washirika na umma kwa jumla kwamba sasa inashirikisha kampuni bima katika mazungumzo ili kutafuta suluhisho kufuatia wasiwasi kuhusu marekebisho ya hivi majuzi ya ada, mwisho wa nukuu. Vilevile, afisa mkuu mtendaji Felix Osano alibainisha kuwa ingawa hospitali inatathmini ushirikiano wake na watoa bima, marekebisho ya ada ni muhimu ili kudumisha ubora wa huduma za afya zinazotolewa kwa wagonjwa. Osano ana imani kwamba mazungumzo yatasababisha azimio la amani kwa maslahi ya pande zote, ikiwa ni pamoja na wagonjwa, bima na mfumo mpana wa huduma ya afya. Rose Wangoi, NTV.